Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Deputy President, familia ya ndugu yangu Kimani Ichung'wah na Mzee Ichung'wah, our Speaker of the National Assembly, Honorable Wetangula, the Speaker of the Senate, wabunge wenzangu, hamjambo, Bwana asifiwe. God is good all the time. Mimi kwa majina naitwa Junet Mohamed. Mimi ndio minority leader ya bunge, natoka pale naitwa Migori. Nafanya kazi pamoja na leader wangu wa bunge Kimani Ichung'wah, na nimefika hapa leo kuja kuomboleza na yeye pamoja kama kiongozi wetu wa bunge kwa kupoteza baba yake, na tumekuja kusema poleni sana. Kabla sijafika mbali, tuko hapa na wabunge wenzangu wengi sana, na wamefika hapa kwa hii muda zaidi ya wabunge 250 washafika, walifika kwa hii boma ya mzee Ichung'wah kuja kuomboleza na ndugu yetu kiongozi wetu Kimani Ichung'wah. Kwa sababu ya muda na saa, sidhani kama tunaweza pata nafasi sisi wote kuongea. Ningependa wabunge wasimame walipo ili waonekane, kwa sababu kwa ratiba nimeambiwa muda ni chache, lakini naomba tusimame juu ili tuonekane, members of the National Assembly ambayo wamekuja hapa, wametoka sehemu tofauti tofauti ya nchi yetu, wako hapa wote. Ningetaja majina lakini naona saa pia itatusumbua. Wako wengi sana, wako wengi kabisa. Naomba tuwapigie makofi tena. Asante sana waheshimiwa. Ya pili, nimeleta rambirambi na condolence message ya kiongozi wangu wa chama changu ambaye anaitwa Baba Raila Amolo Odinga. Ameniambia nifikishe ujumbe ya risala ya rambirambi kwa familia ya mzee Isaac Ngugi. Amesema yeye angeweza kufika leo kwa sababu ya dharura, lakini ameniita jana, amenipigia simu na ameniambia nifikishe hiyo ujumbe, wapokee familia ya mzee Ngugi. Kwa hayo machache, Your Excellency, nikisema machache, Kimani Ichung'wah, Your Excellency, is my friend, ni rafiki yangu sana. Tumekuja naye bunge wakati mmoja na tukakuwa kwa siasa pamoja. Hata hii mambo nimeona vile mzee amesifiwa hapa. Recently I've attended two burials, Your Excellency. The burial of the father of the speaker, the mother, yes, and also now the father of my leader. Your Excellency, I've come to realize how families are brought up in a manner that shows the current people we are working with in Parliament, how they have been brought up by their parents, Your Excellency. You can see the history Mzee Ichung'wah has, and I have seen some traits and some qualities that my leader has inherited from his father. When we are debating in Parliament, I normally call him, when I'm fighting for the small traders, I normally say people who run butcheries must be taken care of. I didn't know he inherited butchery work from his father. I've just come to know today. I thought it is him who started. But now I can see that his father who inculcated him in business skills. Excellency, there are some, and the father was also a good driver. But I want to tell Ichung'wah, I've seen two things that we are not doing very well. One is that driving. One time you drove me from Parliament to a meeting in Lavington. I was holding my hat with my hand. Tutafika kweli? That one you must improve on it. The second thing I've seen, we are not doing well, both of us now, not only you, is how to take care of your ex with eight children. That one we are not doing well. That one I must accept. Your ex with eight children. That one, Mheshimiwa Kimani, We must have a side meeting this evening. We have to meet and discuss those things together. But Your Excellency, this Kimani has been my friend. Actually, what we are doing now in Parliament and in the country and this broad-based and these issues, Your Excellency, the person who invited me to this work is Kimani himself. I must confess here, one day I was I think I was in Palasina Hotel one evening, around 4 o'clock. Kimani called me, told me, "Where are you?" I told him I'm on State House Road at Palasina Hotel. He said, "Come to my office in Kilimani area." I think he's an accountant. That's where he does his accountancy. So I went to that office and he told me, "My friend, we need to work together. We need to bring the country together. We need to have one nation. We are now the leaders. If this country breaks, we'll be blamed. We need to work together." And he talked to me at length for an hour. I told him, "Leader, I've heard you. You know, I'm just a bishop in charge of the Diocese of Parliament. Let me go talk to my Pope. Then tomorrow, I'll come and see you." So in the evening when I went home, I listened, I thought over that matter. I realized he also told me in a very nice, diplomatic manner that going forward, nitakuwa mtu yake ya mkono. But he didn't say it like that. He told me, "Now I'm going to be the leader of the broad-based in parliament. Wewe utafanya kazi yangu ya mkono hapa chini." Nikasema, nikafikiria, I'm the minority leader. How can I be namna hii? Then I remembered the words of Winston Churchill in the bed, which says that 1 hour in government is better than a day in opposition. Nikaambia yeye, the following day I came to see him in parliament. I told him, "Leader, sasa mimi ndio mtu ya mkono, wewe lete maneno hapa vile tutaangalia hii maneno ya nchi, tutaendelea pamoja." That is how close we are and that's how we interact every day. So Your Excellency, in conclusion, I want to thank him for leading us very well in Parliament. You know, Your Excellency, the last formation of opposition in this country is us. Mimi ni mtu ya opposition. Lakini siku hizi sijui nimeona syllabus imekimbia haraka sana. And you know, we are major stakeholders in opposition. We have not even handed over properly. But syllabus inakimbia. Unajua wakati yetu kama next year December ndio tunafungua maneno ya matusi. Next year December. Sio sahi. Ndio tunafungua maneno ya matusi. Next year December. Sio sahi. One year to the election. Ndio tunafungua hii mlango ya matusi. Leo mapema. Mi naona hii syllabus mpaka watu wakae chini waangalie tena. Kwa sababu after one year to the election, I remember in 2013, 2007, 2022 nilikuwa huko. One year to the election tulikuwa tunakumbusha mtu, "Oh, wewe ni mtu mjinga, oh, sura yako ni mbaya, oh, umetoroka na bibi ya fulani." One year to the election, sio sahi. Sahi ni mapema. By the time we reach the election, matusi itakwisha. You have to reserve something. You have to weke zingine chini nyuma. So kwa hayo machache,